Kwa majina mimi ni Walter kutoka Kisii, ni mtu wa Matiang'i hapa kwa ground Bwana Spika, na huyo ndio the sixth. Bwana Spika, acha niongee na mada mbili. Mada ya kwanza ni Uhuru Kenyatta Bwana Spika. Mimi kama Mkisii Bwana Spika, ninaunga mambo ambayo Uhuru Kenyatta anasema fully, sababu anaona kuwa William Ruto na broad yake imeanguka Bwana Spika. Sababu Bwana Spika, Uhuru Kenyatta ile vitu alifanya hata kama alituachia deni, tunaweza ona kwa macho Bwana Spika. Leo hii William Ruto amekopa pesa, lakini ile kitu tunaona tu ni housing. Na hiyo housing ni pesa yetu Bwana Spika, tunakatwa, si ile pesa ambayo anakopa. Sasa Bwana Spika, sisi watu kama watu tuna Matiang'i, William Ruto tunampeleka nyumbani, na Uhuru Muigai Kenyatta huyu ndiye anashika Matiang'i mkono, mpende msipende. Alijaribu kushika mwingine hapa, akamwambia achunge kura yake, akalalia mguu. Saa hii namwambia Uhuru Kenyatta, shika huyu mwanaume anaitwa Matiang'i. Huyu hawezi acha kura yake. Kura yake haiwezi ibwa kama ya baba. Unajua Uhuru alishika baba mkono na baba hajui kuiunga kura. Matiang'i ni mtu ambaye huwezi ibia kura Bwana Spika. Uhuru, wewe unaona uko na macho makali. Umeona Matiang'i peke yake ndiye anaweza kuchukua William Ruto nyumbani Bwana Spika. So mimi naambia Ruto, Uhuru Kenyatta is very right. Na naona wewe hufanyi kazi. Jipange, Matiang'i anakupeleka nyumbani Bwana Spika. Mada ya pili ni mambo ya vijana. Mimi naambia vijana, it is your time. Chukueni kura kama silaha. Tupeleke hao chama ya Progress nyumbani. Bwana Spika, nimekuwa nyumbani for the past one week. Ground ni mbaya, wacha niwaambie. Na mimi nashangaa Bwana Spika, kwa hii mambo ya vijana. Mimi naambia vijana wa Kisii, congratulations sana Bwana Spika. Nimeona Bwana Spika, vijana walinunuliwa Kisii eti wajae stadium, eti baba anakuja kwa sherehe ya ODM Bwana Spika. Walikataa, walikataa wakasema Simba Arati, enda na pesa yako. Bwana Spika, niwashangaze, magari ilitoka Kisumu imebeba watu inamwaga Kisii, magari imetoka Nairobi imemwaga watu inamwaga Kisii. Wakisii walisema hiyo hoja ya ODM hatutaki Kisii ikwende. Na mimi naambia Simba Arati, unipata kutoka Nairobi, wewe unaenda nyumbani na hiyo ODM yako. Sisi tumechoka kubeba mizigo ya ODM. Kwa nini unatulazimishia? Pumbavu wewe. Mimi naambia Simba Arati, Bwana Spika, wacha waongee wamalize ndio niongee. Wewe pumbavu wewe unaongea nini?
Order, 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 wait.
Wacha waongee ndio niongee.
Order, please. Order, order. Unajua order, nani order kidogo.
Ongea, ongea.
Order, order kidogo.
Kwani wewe ni nani? Sawa, pole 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 pole.
Order, order, order. Nani?
Jambo ya vijana. Na ninaambia vijana, Bwana Spika, nimeambia vijana ya Kisii, congratulations again. Mlikataa kununuliwa mwende mcheze stadium. Ndio nimesema mimi nilikuwa Kisii. Niliona magari imetoka Nairobi eti imebeba watu kwenda Kisii, wanasema ni wa Kisii. Hakuna hata Mkisii alikuwa huko hata mmoja. Wale wote wanajijua ni ndugu zangu kutoka Ujerumani na watu wa Nairobi. Kisii tunasema ODM tawe. Ikwende huko, hatutaki mambo ya ODM Kisii. Na naambia Simba Arati, wewe Simba Arati, jaribu kuja na hiyo ODM 2027 tukuonyeshe. Wewe unaenda nyumbani na ODM hiyo yako. Hatutaki upuzi wa ODM Kisii. Mimi nasema bila uoga kutoka Nairobi. ODM is very useless in Kisii. We don't want ODM in Kisii. Sisi tumechoka. Tunataka chama ya Matiang'i. Matiang'i is our kingpin. Wewe unatuletea ODM kama nani? ODM haijai kuwa hata president. Wewe unatuambia nini? So mimi namalizia nikisema ODM ni dawa Kisii. Thank you very much. Sitaki maswali.
Bwana, si maswali.
Ni nini?
You are ignorant.
Ignorant. What's your problem?
You are speaking loudly ignorant.
Weka hapa, weka.
Mada haikuwa ya ODM. Sasa wewe unakuja kupiga vijana.
Mimi nimesema mambo ya vijana. Mbona unaumwa?
Haya, hebu toeni Lomelo kwa Nangida mwenyewe aka MCA mtarajiwa. Mimi nimeona Wengine wamekuja hapa wameongea sana, especially wengine mandugu zangu wametoka Kisii. Mimi nataka niambie hao mandugu zangu wenye wametoka Kisii, tumewapandisha gari hapa Nairobi, siku hizi hata hamtuongeleshi. Sasa juu mmekuja mmepata kazi ya kuuza miwa na makaa, sasa mmeanza kuturingia ati sasa mmeanza kusema ati mnataka kuwa president. Muko na kura 150, itakuwa president ya nani? For real. Sasa kama hii ndio mchezo mko nayo, sasa hata sisi tutaamusha Lekina Ledama akuwe president wa Kenya, kwa sababu sisi kama Wamasai by next month tuko 3 million. Sijui kama umeelewana. So muache mchezo, tuko 3 million by next month. Next month tutakuwa 3 million. Nataka niambie Uhuru Kenyatta, wakati ulikuwa rais, watoto wetu walipatikana Rifayala, wewe uliua na ukiwa na Matiangi, na tena saa hii unasema ati serikali ya William Samoei Ruto hakuna kitu inafanyika. Mimi nataka niwaambie leo na nyinyi mnisikize, huyu Uhuru Kenyatta huyu, hii SHA, hii NHIF kwanza, tunaanzia hapo kwa NHIF. NHIF ilikuwa wewe ukiwa mahali kama Nyanza hauwezi pata huduma ukifika hapa Nairobi, ati lazima uchange hospitali. Hiyo upuzi tumetoa. Alafu wakati Uhuru alikuwa serikalini, ilikuwa mgonjwa akipatikana hapa Nairobi anapelekwa Kikuyu. Kwani Kikuyu ndio kuna hospitali mzuri? Mgonjwa wa roho Kinoo, mgonjwa wa mguu wa mifupa Kikuyu. Kwani Eldoret hakuna hospitali? Siaya hakuna hospitali? Coast hakuna hospitali? Hao watu tunawajua na ni wezi wa hii nchi yetu ya Kenya, na hao wezi tumewafungia kila mahali. Mimi nilisikia mwingine akisema hapa ati laini ya kuua mapanya ni mingi. Wewe ukituona sisi na hii serikali ya Ruto si ni mapanya? Tunakaa mapanya, tunakaa mapanya. Nyinyi watu wa one term, na mnisikize vizuri, nyinyi watu wa one term mko hapa, mko hapa watu wa one term. Si mnasema ati William Samoei Ruto atapita kura 2027? Sasa mnione kando, mimi kama Luka Lomelo kwa Nangida, mnipee yangu, mnipatie zangu 2027. Ruto akipita kura mniulize kwa nini amepita. Mimi nataka niwaambie mchezo ambaye mnaendelesha hapa hatuwezi kubali kwa hii Kenya. Huyu William Samoei Ruto ni president amefanya kazi. Kazi yenye William Samoei Ruto amefanya kwa miaka 3, hakuna president ambaye kwa miaka 10. The first president ameserve 3 years. Ngoja kwanza, sikiza. Wakati William Samoei Ruto aliingia kwa hii serikali, alipata pale treasury hakuna kitu, wameiba treasury ikabaki free. Ruto akatoka hapa akaanza kupanda ndege, mkamwita makanga wa ndege, mkamwita ati siku hizi ana travel, mkamwita traveler. Ameenda ametafuta investors, akapatiwa ile 500 billion ndio ilikuwa ya kwanza, akapewa, akakuja kutupea Hustler Fund. Raila akasema tusilipe, na nyinyi wengine hamjalipa hii Hustler Fund mpaka wa leo, na mmesema mlipi sawa. Raila wakati alituambia tusilipe hiyo ni 50 billion. Wale wengine wenye walikuwa kwa serikali walitoka wakaenda pale kwa mlima, wakaenda kuangalia William Samoei Ruto vile atafail kwa hii serikali, na Mungu naye akakuwa mzuri. William Samoei Ruto ametravel over 200, hata Mungu akamsaidia kuanguka kwa ndege. Anafika Kenya, Kenya kukaliki tena, amehama tena, ameenda USA. Ruto amehamahama hii Kenya yote, ametafuta investors. Sasa ile Kenya inakuwa stable, mnaanza kuleta upuzi ati oh one term, ati oh sijui Ruto ati atakuwa in record. Hakuna kitu kama hiyo, tutaanguka na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie, mkijaribu Raila Odinga ametuambia kwamba 2027 ODM itaamusha chama yake, itaamusha candidate. Sasa mimi nataka nimwambie Raila Odinga, ulituambia tupende Ruto na vifaranga zake. Sasa sisi tunapenda Ruto, hatujui mtu mwingine. Kwa walemavu, walemavu wako na kazi. Hii serikali ya Kenya Kwanza inatambua walemavu Kenya mzima. Ole Sankok ni mlemavu na ako na kazi. Makarena si masikini. So walemavu wako intact, na kama wewe unataka kukula pesa ya walemavu hatuwezi kubali.
Kenya kwa majina Ronald Wanjala, last born ya Rigiji. Mimi nataka kusema hivi, jana nimeona pale Western, pale Vihiga pale mahali kulikuwa na kingpin anaitwa ma DVD, na kingpin imechukuliwa pale pale Vihiga ambapo Mheshimiwa Musalia Mudavadi anatoka. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Gavana George Natembeya ya kwamba tumekupea nafasi ya kuwa kingpin pale Western. Saa hizi tumekupea ruhusa ya kutafuta marafiki wale utatembea na wao kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama Mheshimiwa Fred Matiang'i, ili tukomboe hii taifa yetu ya Kenya. Na mimi nataka kuona wale viongozi wanatafuta mtu mwenye anaitwa Wetangula na mtu mwenye anaitwa Mudavadi ati ndio wanampea kura za Western. My friend, msikuja mkalia ya kwamba mmekoniwa na huyu mtu anaitwa Mudavadi na Wetangula. Sasa hii Western yule mtu anatupea mwelekeo sio mwingine ni Gavana George Natembeya. Saa hizi hatutaki mchezo. Kura zetu zimetumika kama suruali ya ndani, lakini kwa saa hizi tumepata kiongozi sisi Peledi wa Marwa akufe. Saa hizi Western ndio tumepata kiongozi. Western kumefufuliwa na kiongozi George Natembeya. Mimi nataka kuambia hivi, wale vijana mko hapa, tushike mkono Gavana George Natembeya, tutembee na yeye, tutatokomboa nchi yetu, taifa letu la Kenya. Lakini tukifuata mtu mwenye anaitwa William Ruto, mtaendelea kukaa bila mabibi venye mnakaa hivi, mtaendelea kukaa bila mabibi. Hapo nawaambia ukweli, sababu William Ruto, wale watu wenye anatembea na wao wanaiba serikali yenye ako ndani. Angalia mtu kama Duale. Duale mtu mmoja anaiba 10 billion na nyinyi mnakaa hapo mnasema ati oh, 10 bila break. Mtu mwenye anasema 10 bila break ana mtoto, ana bibi, anajui mahali anaanzia na mahali anamalizia. Sisi nataka kusema hivi, hii serikali inakuja 2027 tutakuwa safe kwa mikono ya George Natembeya, tutakuwa safe kwa mikono ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tutakuwa safe kwa mikono ya Fred Matiang'i. Lakini hao watu wengine wote Western, mkitaka kujua kumebadilika, kanyaga huko uambiwe ati umeenda na Mudavadi ama umeenda na Wetangula, utatolewa mbio yenye hujaiona. Sisi kama vijana tunataka kuweka sherehe hapa Soweto ya kukaribisha Mheshimiwa Gavana George Natembeya, na nataka kualika wewe engineer kwa hiyo mkutano ya Bwana Spika, wacha kutoroka. Mimi nataka nikualike kwa hiyo mkutano ya Mheshimiwa Gavana next week. Tunapanga mkutano kubwa kabisa. Bwana engineer, karibu kwa hiyo mkutano. Wale vijana mko hapa na hamuna kazi, Gavana anakuja anataka kuwapea sponsor awapee kazi. Mwache kukaa hivi. Matiang'i ako karibu kukuja hapa awapee kazi. William Ruto ile kazi tulikuwa nayo akanyang'anya vijana. Sasa hakuna kazi. Tafadhali tushikane mkono 2027 tupige kura kwa kiongozi bora. Asanteni sana na Mungu awabariki.
The opportunity. I'm JB Otiende from the famous Bunge of Kisumu Kondele. It's my first time to come here and I appreciate. I want to briefly comment about the two issues that are raised by the honorable members. The sentiments of the former president that actually were articulated yesterday.
I just want to make a comparison, a brief comparison between the Linda Mama and the SHA. I just want to make a brief comparison about the Linda Mama and the SHA.
Wuo kithuon. Wuo kimbek mek nade.
Right now, if we see our mothers and our wives dying in hospitals for shortage of blood, whom should we blame? Should we blame SHA or should we blame the former President Uhuru Kenyatta? Because the Linda Mama actually provided a platform whereby our mothers and our wives will get free medical services through making a very cheap contributions. So it is a time whereby at times we don't have to engage into partisan politics. At times we have to argue with matters affecting our livelihoods as the grassroots people. Secondly and lastly, I want to talk about the issue of the youths. The youth contributing or impacting the 2027 elections. Actually, if we look at the most of the majority of the issues that are raised by the youth, the unemployment, factors affecting the economy, the youth are the first people who are actually touched by these atrocities. Therefore, come 2027, we have to come out in our numbers. And the only thing we can use to weaponize ourselves so that we can have a voice come 2027 is to register through what? As voters. So let us engage, let us not wait so that we only take part in the during the rioting and everything. Let us first of all show the commitment by taking the kura so that we actively take part during the election, so that we elect leaders who are going to solve our problems as the youth. So come 2027, youths are actually going to make a very great impact in this election. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you very much. Nada vile.
Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua mimi nashangaa sana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais ambaye tulikuwa tunamheshimu. Uhuru Kenyatta akiwa rais alisema hao wanakula nyama na sisi tuna meza. Uhuru Kenyatta amesahau yeye ndo ameweka kidonda katika nchi ya Kenya. Uhuru Kenyatta vile alitoka uongozini ameacha madeni. Ninashangaa sana Uhuru Kenyatta akianza kumlaumu Mheshimiwa Rais Ruto. Ni kama yeye ni Yesu Kristo, ni kama yeye hajawahi kosa ama ana doadoa katika mwili wake. Uhuru Kenyatta, wacha nikuambie, shida zako na Gachagua mshughulikie huko. Muache Mheshimiwa Rais Ruto. Tunakujua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe haufurahii na uongozi wa Ruto. Na ninakumbuka wakati mmoja Uhuru Kenyatta ameshaenda amepatiwa ma-CS, akapeleka akapatiwa namba ya ma-CS. Uhuru Kenyatta akachukua Wakikuyu peke yake, hakuna kabila ingine aliweka hapo. Akaenda wakapatiwa kazi. Baada hata muda haijaisha, Uhuru Kenyatta ndo alisimama akaanza kuambia majenzi, mujipiganie. Uhuru Kenyatta ni mchochezi. Uhuru Kenyatta ana roho ingine mbaya sana. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe usha retire. Kwa nini unataka jina lako lichafuke? Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance aliiba 7 billion akasema computer error. Uhuru Kenyatta huyu Uhuru Kenyatta, unataka kutuambia nini Uhuru Kenyatta? Unatuletea mtu kama Matiang'i. Matiang'i yeye ndo alikuja akamaliza SportPesa, akasema vijana wako idle, wanaanza kurepu wanawake, wanaanza kuiba wakivunja masupermarket, wakikula mogoka kwa barabara. Uhuru Kenyatta nini hatujui? Unakuja kutuambia ati Matiang'i ati yeye ni msafi kama pamba. Wacha tukwambie Uhuru Kenyatta, wacha kutuletea udikteta, maana yeye ni dikteta. Tunakujua. Usijaribu kuja kucheza na akili ya Wakenya, hatusahau. Sisi hatusahau Uhuru Kenyatta. Don't play with our mind. Usitubebe wajinga. Ati wewe ndio unaenda kusimama unaanza kuongea vibaya kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Umesahau Uhuru Kenyatta, pesa zenye mumeibia Wakenya ni pesa ngapi zenye mmeiba? Wewe ndio umeacha hii nchi ikiwa mpaka na madeni. Ruto ameingia kukiwa hakuna chochote kimeibiwa, akaanza kulipa deni China. Umeacha madeni za China, umeacha madeni kila kona. Nyinyi Wakikuyu mkabeba pesa yote ili Ruto aanze kwa scratch, mumchekelee. Nyinyi ndio mnasababisha Wakenya waanze kuchukia Ruto, lakini ukweli hapo mbele inakuja kujulikana, inakuja kujulikana tu na haiko mbali.
Hiyo siri fiche mumeficha. I'm telling you the truth. Inakuja kujulikana. Uhuru Kenyatta, wewe ni mkora. Wewe ni mjanja. Wewe ni mtu, mimi hata sijui naweza sema nini. Ile kitu yenye iko. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tafadhali wachana na siasa, ulisha retire, wachana na siasa. Wachana na siasa. Thank you.
Siku.
Kunywa pombe yake huko, alidanganya mpaka baba. Hiyo mambo yake hatutaki. Sasa retire. Kama sio katiba ile baba alileta, hata angekatalia kiti. Asante sana. Ninafika, nataka kwenda kwa mada ya Waria. Hii mambo ya Waria bado inaleta shida, bado inaleta shida. Waria bado inaleta shida. Tusameheni hii Waria. Kama Mria mmoja amefanya makosa, sio kuhusu Waria wote. Mria mmoja akifanya makosa, sio wote, ni hao tu ndio watafutwe wa nini ni huko waungane huko, waongee kivyao. Tuko mpaka na Maethiopia hapa, tuko mpaka na Maeritrea, tuko na mpaka naomba serikali William Samoei Ruto, wachana Waria tafadhali. Waria hao ni kama walikuwa wamevuta bangi yao, wengine wakichoma flag. Sasa ingine sio hivyo, ni hivyo ndio walifanya, lakini hivyo ni kweli hivyo. Tusameheni Waria. Waria sio watu wabaya, manake pia mimi nafanya kazi kwa Waria. Bibi yangu anafanya kazi kwa Waria, anafua nguo huko, anafua nguo huko na katika bobo, anafua nguo huko, analeta unga, saa zile nimekosa. Alafu unasema ati mtu anasema, yani wewe mwenyewe una mwanaume mzima unasema Mwaria arudi kwao, na wewe mwenyewe kwao kwenu ni hapa tu na katika bobo. Wewe mwenyewe unasema ati Mwaria arudi kwao, Mwaria arudi kwao wapi? Na yeye mwenyewe ndiye ameleta maendeleo. Hata suti nimevaa juu ya Mwaria. Sitaki maneno, tuacheni uchochezi, tuache uchochezi, mambo ya foreigners, mambo ya kudhulumisha. Nataka kuongea kuhusu wa Southern Sudan. Nas Junub, Nas Junub awalombari fi kalam tamara mutu bed bitu nas kenin der shakil batana ma der shakil bina Junub na Junub de nas kwes na Junub gadini hina be nas kwes nas gadini hina be nas kwes kanyeta der jibu shakil ta nas Junub kanzol mutu mutu kano mutu mutu kulu fi yom ana bi travel fi Junub bikarib ana fi nas bi travel bikarib na Junub ma fi mushkila ana usiku wa manane karib tena. Asante sana.
Sawa. Nitaanzia hapo kwa Unye nikimalizia na viwete. So ukiangalia katika serikali ya Uhuru huwezi compare na serikali ya Kasongo Kaongo. Serikali ya Uhuru, Unye alifanya vitu mingi za maana. Akiingia hapo aliona vijana maneno ya bangi itawaharibu na maneno ya wizi, akapatia vijana platform waanze kuimba, na ndo sahii tumeona magengeton zikaanza kutokea na maabaton. Juu wakati wa Kibaki hizo maneno za gengeton hazikuwa. So Unye alipatia vijana platform, vijana wakaimba, lakini bado kuna wenye wanavuta bangi, lakini namba imepungua. So hiyo ni achievement ya kwanza ya Uhuru Kenyatta. Ya pili ni Uhuru Kenyatta alifungulia vijana miradi ya kazi mtaani. Hii kazi mtaani yenye Kasongo Kaongo anajipiga nayo kifua, hii si project yake, hii ni project ya Uhuru Kenyatta. Yeye Kenya amefanya ni kudandia, angekuja na project yake ili yeye pia ajigambe amefanya maendeleo. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta asisumbuliwe sana.
Lakini pia nataka kukuguara kidogo. Wewe pia serikali yako ilikuwa na maeras, na wewe pia uliacha uchumi ikiwa hali mbaya. Ulitoka hapo bei ya unga ikiwa juu, gharama ya maisha ikiwa juu. Kwa hivyo wewe pia kuna kama kosa uliacha hapo, lakini wewe na Kasongo hatuwezi kuwakompea. Wewe umeshinda Kasongo mbali kabisa, umefanya maendeleo mingi. Kwa hivyo wewe saa hii usiongee sana. Hii serikali ya Kasongo Kaongo haitaki wenye wanawaambia ukweli. Uliona hadi walianza kutishia bibi yako kwa sababu akina Kasongo ni wanyonge na ni waoga. Badala ya kuface mwanaume mwenzao, badala ya kuface Uhuru Kenyatta, wanaendea bibi yake, which means akina Kasongo ni wanyonge na ni waoga. Kama ni lazima mudili na mtu, endeni Uhuru Kenyatta head on, mudili mwanaume kimwanaume, acheni kusumbua bibi ya mwenzenyu. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta alishamaliza na makosa yake iwezi letwa saa hii. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kosa Uhuru Kenyatta yenye alifanya huko Kasongo zingine na anarudia saa hii, kumaanisha Kasongo ako na makosa. Uhuru Kenyatta alikuwa na makosa kidogo, lakini Kasongo ako na makosa zaidi. Kwa hivyo hii serikali ya Kasongo inaenda nyumbani. Point number 2, tumeangalia tangu uongozi ianze hii Kenya, viwete hawajai kuwa considered katika serikali. Na unajua kwa hii serikali ndo kuna hadi pesa ya wazee, pesa ya vijana na kuna hadi pesa ya viwete. Nilifanya uchunguzi kwa nchi ya ng'ambo, nikapata mayouth wa ng'ambo kuna ile pesa yenye wanapatanga mwisho ya mwezi ya kujisaidia. Hapa Kenya hakuna. Serikali jali kuhusu vijana na hadi viwete pia wajaliwi. Hatujaiona serikali ikiappoint mtu mmoja mwenye atakuwa anasimamia viwete, which means viwete wamedharauliwa, na sijui nani atawahi wasimamia. Mwenye ako hapo anajaribu ni Makerena, lakini bado anamkanyagia chini polepole. Kwa hivyo viwete wasikizwe, nao pia wapewe pesa yao waweze kujisaidia. Kazi ya kiongozi ni kuserve interest ya kila mtu. Whether yeye ni kiwete, yeye ni kipofu, anaona maoni, anafanya kazi ama hafanyi. Wewe kama kiongozi ni jukumu yako ushughulikie Wakenya wote, wacha kubagua viwete kwa sababu hawatembei. Hiyo tabia Samia Suluhu hatutaki hapa Kenya. Yeye ndiye ametoa viwete wa TZ anawaleta hapa Kenya, ndio inafanya Kenya tunaonekana tuko na viwete wengi. Kumbe wengi wao ni wa Samia Suluhu. Samia Suluhu, kuja uchukue watu wako uwasaidie. Hatutaki Kenya iharibiwe jina. Kasongo, angalia maslahi ya viwete na ukae ukijua unaenda nyumbani. Hiyo bado sijasahau. Mimi ni opposition na mimi ni mpinga serikali, na hapo ndo nakufia. Asanteni.
Asante sana. Mimi hapa ni Chief Whip. Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, mimi nataka kumwambia hivi, wewe ulishaongoza miaka yako 10, wacha kuleta fitina ya kuchochea wananchi, ya kuchochea viongozi ambao wanatafuta uongozi kwa njia isiyofaa, viongozi ambao wanataka kuingia mamlakani kwa njia isiyo halali, kwa sababu wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza, hapa ndio tuliweza kupoteza kijana yetu Msando. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza, hapa ndio tulikuwa tunapata miili ya watu katika River Yala kila mwezi. Watu hawezi wiki iwezi kupita kama wafu hawajapatikana pale River Yala. Mwingine anasema ya kwamba ati hata pale Kware wakati Ruto ameingia uongozini ndio ati watu wameuawa katika uongozi ya Ruto. Hao watu waliuawa kitambo wakati Uhuru alikuwa uongozini. Sasa Ruto anakuja kukutana na kitu yenye yeye hakuanzisha. Sasa ikiwa mtu anakuja kupatikana ikiwa ameoza, huyo mtu aliuawa kitambo sana. Kwa hivyo wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza, Ndio watu wengi waliuawa zaidi, na hapo pia ndio tulikuwa na maandamano baada ya maandamano. Kama mnaweza kumbuka vizuri, hapo katika uongozi wa Uhuru Kenyatta ndio tulikuwa na maandamano ya muda mrefu zaidi ya walimu.
Uhuru aliuza aliua mpaka PND.
Walimu waligoma kwa muda mrefu zaidi yenye haijawahi onekana katika nchi yetu. Na wakati Ruto ameingia kwa uongozi, hata maandamano hatujakuwa na maandamano ya maana, hatujakuwa na maandamano. Na Uhuru Kenyatta aliwacha trilioni ya deni. Sasa hapo hiyo trilioni alikuwa anakopa ilikuwa inaibiwa, Eurobond iliibiwa, NYS ikaibiwa. Tulikuwa na wizi mingi katika uongozi wa Uhuru Kenyatta. Na hapo pia ndio Uhuru Kenyatta mwenyewe alikuja, alijitokeza akasema ya kwamba kila siku bilioni 2 inapotea. Na Ruto anajikakamua, anajaribu kunyorosha vitu iwe sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe nafasi arekebishe nchi. Kama atashindwa, tutakuja kumsahihishia mtihani yake 2027. Tutamwambia kama anaenda nyumbani ama haendi. Lakini kwa saa hii Ruto ndiye amekutana na dhana kubwa sana ya maandamano ya kusema one term must go. Na wale ambao wanasema hivyo ni watu ambao hawana ajenda. Akina Matiang'i ndio mwizi alienda kuiba land pale Ruaraka, ndiye alileta mfumo ya elimu ambayo inasumbua walimu mpaka saa hii. Even myself I don't understand this model of teaching ya CBC. Na hii Matiang'i ndio alienda akaua watu wakati alikuwa Minister wa Insecurity. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, wacha Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe nafasi. Mr. Speaker, nikimaliza, sisi tunaunga mkono serikali ya Ruto, lakini tuko na njaa. Sisi tunaunga mkono lakini tuko njaa kuliko wale ambao wanasema one term. Hii serikali imekataa kupanga watu wao. Hata wewe bwana hujapangwa bwana. Hii serikali haijatupanga bwana. Serikali ya William Samoei Ruto haijapanga wanabunge wa Jacaranda. Mimi nataka kuambia Oscar Sudi, panga hao watu waende State House, waende waonekane na Mheshimiwa William Ruto. Farouk Kibet, wacha kutembea huku na kule. Iko watu wa two term hapa, kuja upande hao watu, kuja upande hao watu wapate kazi na wapate pia vyeo, kwa sababu tuko na watu ambao wako na uwezo. Hata Omosh wana tunataka apangwe, yeye ndiye akuwe msimamizi wa hii uwanja, awe ana supervise kazi ambayo inafanyika kwa hii uwanja. Omosh wana apewa ambassador wa Jacaranda, yeye ndiye asimamie. Kama kuna mtu ambaye anataka kukuja hapa kuleta crusade, yeye ndiye ana usiku wa manane pia ako hapa, apangwe, apewe suti na apewe bibi nyingine. Ya mwisho, walemavu wanawakilishwa vizuri katika kila uteuzi ambayo inafanywa wa vyama. Kuna chance maalum ambao walemavu wanapewa, hata katika kusajili wao pia wanapewa nafasi. Kwa hivyo mtu asilie ya kwamba walemavu wameachwa nyuma, hao wanaangaliwa vizuri. Interest ya persons with disability are well catered for, and kila mahali, hata katika kuajiri wafanyikazi nafasi yao inakuanga. Kwa hivyo hata chama chetu cha ODM imeangalia walemavu vizuri na imeweza kuwapea nafasi katika uongozi. Asante sana.